Ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba kwanza ni teknolojia ya kisasa na teknolojia mpya ambayo imeingia nchini kwetu miaka hivi karibuni. Ni wengi tumezoea kwenda ziwani kuvua samaki na kupeleka sokoni au kupata kitoweo, lakini dunia imebadilika, imekuwa tofauti. Tumeanza sasa hivi kufuga samaki. Unachokifanya, unakuwa unamiliki samaki wako ndani ya ziwa. Hii ni mali yako wewe. Unalisha samaki wako, unakuza samaki wako mpaka unapeleka sokoni samaki wako, na serikali inatambua hii ni mali yako wewe mwenyewe. Na kulingana na tafiti za shirika la chakula duniani, wanasema kuja kufikia mwaka 2030 asilimia 70 ya samaki wanaopatikana hapa duniani watakuwa wanatoka kwenye mashamba ya kufugwa kama hili ambako tupo leo. Badala ya watu kuhangaika na kuvua, basi wahangaike na kufuga samaki, bado samaki waendelee kupatikana, na ndio kinachofanyika hapa. Ya, kizimba kimoja kinaweza kikazalisha kuanzia tani 2 na kwenda mpaka tani 10, inategemeana na saizi na ukubwa wa kizimba. Kama kizimba ni kidogo, vizimba vidogo tulivyonavyo hapa vinazalisha tani 2, lakini vizimba vikubwa tulivyonavyo hapa vinazalisha tani 10. Kwa hiyo saizi ya kizimba ndio inayo determine ukubwa na wingi wa samaki watakaopatikana. Ni kipindi cha miezi 6 mpaka miezi 8 ndio tunaweza kupeleka samaki sokoni tokea umeweka kwenye kizimba. Samaki moja sasa hivi sokoni tunauza shilingi 11,000. Samaki imekuwa ni kitoweo adimu sana sana, samaki aina ya sato. Kwa hiyo hapatikani na bei kidogo imechangamka, na sisi kwa kweli tunashukuru tunapata neema. 11,000 kwa kilo ya samaki sio haba. Mambo sio mabaya. Kizimba kidogo tunaweka samaki 5,000, lakini kizimba kikubwa tunaweka samaki 25,000. Kwa hiyo samaki 5,000 tunaweza tukavuna tani 2 na samaki 25,000 tunaweza tukavuna tani 10 kwa wakati mmoja. Ya, kwa kweli support ya serikali ni kubwa sana. Wote ni mashuhuda kwamba mwezi wa kwanza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa Mwanza na alikuja kuzindua miradi ya aina hii, na moja ya miradi ya wanufaikaji ndo sisi ambao tumenufaika moja kwa moja, baadhi ya vizimba mnaviona hapa. Hivyo hiyo ni support, yani ni support kuanzia kwa fedha ya kutolewa kwa pesa kabisa, cash. Lakini tofauti na hapo, serikali imeweza kutengeneza sheria na kanuni rafiki za kutusaidia sisi kufuga. Na kwa kuongezea ni kwamba chochote ambacho sisi tunaagiza kinachohusiana na ufugaji wa samaki kutoka nje ya nchi, vyote vimetolewa kodi, tunaagiza bure.